Tukio la pili ni taarifa ya mnyama fisi kumjeruhi mtu. Tukio lilitokea mnamo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2021 majira saa 1:30 huko katika kitongoji cha kijiji cha Isonda, kata Izunya, tarafa Msalala, wilaya Nyang'hwale, mkoa wa Geita. Emmanuel Joseph, miaka 20, Msukuma, mkulima wa Isonda, akiwa njiani anaelekea nyumbani kwao akitokea senta Isonda maeneo ya mlimani kwenye vichaka, ghafla alivamiwa na fisi na kuanza kung'atwa, ambapo alijeruhiwa mkono wa kushoto kiganjani na kumnyofoa vidole vyote na mkono wa kulia maeneo ya kiwiko pamoja na kiganjani, mguu wa kushoto maeneo karibu na unyayo na kumsababishia majeraha. Aidha, majeruhi alikuwa amelazwa katika kituo cha afya cha Kharumwa. Hali yake inaendelea vizuri na tayari ameshatoka hospitali na anauguzwa nyumbani. Mhanga huyu alionekana akiwa vichakani tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2021 majira ya saa 4:30 asubuhi baada ya ndugu zake kuanza kumtafuta na hatimaye kuonekana na kufikishwa kituo cha polisi Kharumwa. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2021 majira ya saa 1 asubuhi huko katika kitongoji cha Ibambula, kijiji cha Ikungaizi, kata Ikunganizi, tarafa Ilolangulu, wilaya Mbogwe na mkoa wa Geita. Watu wawili ambao mmoja ametambulika kwa jina la Mambo Elias, miaka 18, mpagani, mkulima na mkazi wa Rubembera, na mmoja ambaye hakuweza kufahamika kwa jina lake, waliuawa kwa kupigwa na kisha kuchomwa moto na wananchi waliojichukulia sheria mkononi. Baada ya kuwakamata wakiwa na kuku watatu, jogoo wawili na tetea moja wanaodhaniwa kuwa ni mali ya wizi, na wenzao wawili ambao walikuwa pamoja walikimbia baada ya kuona wenzao wamekamatwa na wananchi hao. Kiini cha tukio ni kuwania mali. Mbinu iliyotumika ni kuwakamata na kuwapiga kisha kuwachoma moto. Jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia watu watatu kuhusiana na tukio hilo, na ambao ni Jumanne Richard, Bunzali Mpambula na Joseph Malunguja. Wote ni wakazi wa kijiji cha Ikungaizi ambao wanaendelea kuhojiwa kutokana na tukio hilo.
Mimi Julius Joseph Masabo, katibu wa habari na uenezi kwa umma wa chama cha ACT Wazalendo kupitia ngome ya vijana, napenda kuwatakia Icon TV heri na fanaka wanapoelekea kusherehekea sikukuu yao ya kutimiza miaka 5 ya kuihabarisha Tanzania, miaka 5 ya kuihabarisha dunia, miaka 5 ya kutoa taarifa sahihi na kwa wakati sahihi kwa taifa letu. Mimi kama kijana nafarijika kuona timu ya vijana wa Icon TV wakifanya kazi kubwa ya kuihabarisha Tanzania na dunia kwa ujumla. Happy birthday Icon TV.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.